Tatu ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa amecheza mechi mbili, lakini pia kuhusiana na yeye binafsi anazungumza nini na watu ambao wanamfuatilia. Kumbuka alishawahi pia kupita Simba Sports. Dilunga, mambo safi vizuri.
Poa mambo. Poa poa.
Ndio. Kitu gani ambacho umetumia asubuhi kizuri na unakipenda kama chakula, muziki?
Ah, kikubwa kwamba nimekula ndizi.
Asubuhi? Ndizi za kuiva.
Tunda sana.
Ni kitu ambacho unakipenda. Kwa kila asubuhi lazima ufanye.
Mara nyingi sana.
Kabla ya kwenda mazoezi, kitu gani unapenda kufanya? Kama ni mazoezi ya asubuhi au jioni?
Kikubwa kama ni asubuhi napenda kuamka mapema sana na kufanya ibada. Baada ya hapo kufanya mazoezi tu binafsi.
Nani huwa anakupush sana kwenye kufanya ibada?
Mke wangu.
Lazima akukumbushe swala la kufanya ibada.
Lazima nikumbushe. Yaani ikifika muda alfajiri fulani lazima nikuta simu yake hata kama imepitiwa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Dilunga, tuambie, kuwa sehemu ya wachezaji wa JKT, tunafahamu ni timu ya jeshi, kuna taratibu ambazo kama mtu ambaye una kidogo mambo yako sio mazuri, lazima upo umenyooka. Unajisikiaje lakini pia kuishi kwenye taasisi kama hii kwa furaha kiasi gani?
Kwangu mimi, kwa wanaonifahamu, yaani mimi kwangu ni kawaida kwa sababu mimi ni mtoto wa JKT.
Ndio.
Na mimi maisha yangu ya mpira yote nimeanzia kwenye hizi taasisi. Kwa maana mimi nimeanza Ruvu Shooting, baada ya kutoka Ruvu Shooting, yaani nikiwa mdogo najua ile under 20, kwa hiyo yani ni vitu yani ambayo maisha tayari nishajifunza huko nyuma.
Yes.
Kwa hiyo nimerudi naendelea nayo pale nilipoishia, naendelea nayo. Kwa hiyo najua taratibu zote za kwenye shirika. Na ndio maana hata umeona haikuwa ngumu sana mimi kurejea, kwa sababu ingekuwa labda before sijaishi vizuri na viongozi au mimi mwenyewe tabia yangu haikuwa nzuri, sidhani kama wao wangevutiwa tena mimi kurudi.
Na viongozi.
Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimerudi, maisha ya hapa nayajua, najua mashirika na fresh.
Mnapambana kiasi gani kuhakikisha kwamba mnaifikisha timu sehemu nzuri, lakini pia ushirikiano wenu na wachezaji wengine?
Alhamdulillah, kwanza ushirikiano uko vizuri kuanzia benchi la ufundi na kocha na mpaka wachezaji kwa ujumla. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, na nahisi hiki kitu ambacho kipo ndani ya timu kinaweza kikatupa nguvu zaidi kufanya vizuri katika michezo yote ambayo iko mbele yetu.
Niko mbeleni. Umeungana na mkongwe John Raphael Bocco, mshambuliaji ambaye ana goli nyingi Tanzania kwenye ligi yetu. Unajisikiaje kuwa sehemu ya yeye kuwa sehemu ya JKT kwa sababu pia ulishacheza naye Simba?
Nimefurahi kwa sababu ni mtu mzuri, ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anampenda kila mtu na ni mtu ambaye anatoa ushauri. Yaani tofauti na masuala haya ya mpira, sometimes unaweza kukaa naye ukamwambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri yani kwamba tulikuwepo pamoja, baadaye mimi nikamwacha, Mwenyezi Mungu ametujalia amekuja. Kwa hiyo nimekutana tena.
Mmekutana tena.
Kwa hiyo ni jambo zuri na nafurahi. Kwa hiyo kile kitu ambacho labda tulikuwa tunakizungumza kipindi tuko pamoja, alafu hapa tulivyoachana tukawa tukizungumzi kwa upana zaidi, kimerudi tena na kukizungumza. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tena kupata nafasi ya kuwa naye karibu, kwa sababu na imani kama ulivyosema John Raphael Bocco ni mchezaji mkubwa katika nchi hii.
Yes.
Najua na imani kila baadhi ya wachezaji labda pia wanapenda kuwa naye karibu, kujifunza kupitia kwake maisha ya mpira na maisha mengine. Kwa hiyo kupata tena nafasi hii, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tukio gani unalikumbuka sana wakati uko Simba Sports liliwahi kutokea?
Tukio ambalo mimi nalikumbuka sana ni tukio ambalo tulikuwa tunacheza mechi ya marudiano na Red Arrows Zambia. Ile mechi hapa nyumbani tulishinda goli 2 sijui 3, yes, kitu kama hicho. Sikumbuki, lakini nahisi 2 au 3 hivyo. Wakati tunarudiana ile mechi, wale jamaa walikuwa wanapush ili waweze kupata matokeo kupindua meza, na kweli ukiangalia walikuja kupata goli 2 za haraka ambazo sisi wenyewe zilitufanyia surprise, tulistuka. Lakini so far so good, Mwenyezi Mungu alinijalia mimi kama mimi Hassan Dilunga nilipata nafasi na nikafunga goli, na imani lile goli lilizima matumaini ya wale wapinzani na ikafufua sisi matumaini yetu. Kwa hiyo lile tukio katika maisha yangu mimi nalifurahia sana, nalikumbuka nikikaa ya kwamba nilifanya kitu fulani sehemu fulani, japokuwa watu wengi wao post nakumbuka ile basi ulimpa Chama mechi Muungano,
Kuna mechi hiyo, yes, ya dhidi ya Nkana Red Devils, kocha alikuwa Patrick Aussems, sasa hivi yuko Singida.
Patrick Aussems.
Pasi ilikuwa nzuri na Chama iliweza kufunga goli nzuri sana la kisigino. Ile moment unaizungumzia?
Ah, is better kwa sababu yani unajua yani kuna matukio ukifanya ile moment pale kuna kitu umefanya, kwa sababu kulikuwa na matarajio makubwa. Yani hii moment inafanana na hii moment ambayo tumetoka kuizungumzia.
Yes.
Mashabiki walikuwa wengi, Simba ilikuwa ndo mara yao ya kwanza wanaita hatua ya makundi kwa miaka kadhaa kadhaa.
Makundi. Ndio.
Timu ilikuwa imeshapata matokeo, matokeo yakabadilika. Kuna hitajio ambalo linahitajika goli moja.
Ndio.
Katika lile goli moja linakuja kupatikana muda ambao umeshaenda.
Umeshaenda.
Mtu ambaye anasababisha kupeleka furaha kwenye mashabiki tofauti na Clatous Chota Chama, unamuona Hassan Dilunga HD anafanya kitu, watu wanamalizia, wao is better. Nafurahi sana.
Chama sasa hivi yupo Young Africans. Huwa unazungumza naye?
Yeah, ni Chama ni mshikaji wangu. Yaani sio mshikaji, naweza kusema ni ndugu yangu, sababu toka tumekutana mpaka sasa hivi yaani tunaishi vizuri sana, unajua ile tunaishi vizuri, yani tuna share vitu, unajua sometimes kiwango kizuri. Mimi kipindi ambacho naumwa cha mwaka, yani kipindi ambacho naumwa ule mwaka ambao niliumia, mimi Chama alikuwa ananipigia, HD hapa niko sehemu fulani, njoo nyumbani, naenda kwake, sometimes anakuja nyumbani. Kwa hiyo ni washikaji mpaka sasa hivi ni washikaji. Yaani hata hapa sasa hivi naweza nikatoa simu yangu nikampigia mambo vipi?
Hebu tumpigie tumsikie.
Kweli tumpigie kama atakuwa online.
Chama, tumpigie tumsikie. Tumpigie. Kama atakuwa online. Tumsikie mwamba Lusaka waga
Yeah, ni mwanangu.
bado ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Yeah, bado. Huyu jamaa. Huyu.
Haijatokea bado.
Triple C. Poa mwanangu, mambo vipi? Mbona mziki unaenda wapi? Mazoezini au ndo unatoka? Ah, ndo unatoka mazoezini. Ah, mi fresh. Utakuwepo nyumbani? Utakuwepo nyumbani au mpo kambini? Ah, basi poa, mimi mwenyewe niko camp huku lakini naweza kutoka. Kama nitawahi nitakushtua, naweza kupita kusalimia. Ah. Eh, mwanangu. Haya poa. Niamini.
Kwa ni mtu ambaye bado unawasiliana naye, uko naye karibu.
Yaani ni ndugu, unajua katika maisha bwana, vitu vyote vinapita, lakini hamna kitu kizuri kama kuishi na mtu vizuri, unajua. Sababu si binadamu, hatujui kesho yetu, yaani wewe utakuwa wapi, mimi nitakuwa wapi, yaani hujui nani atakusaidia. So ukiishi na watu vizuri ndio kama hivyo unaona.
Kiwango chako nakizungumziaje kutoka Simba sasa hivi yupo Yanga na tunafahamu ubora wa Yanga wapo ligi ya mabingwa Afrika.
Chama wa kiwango chake ni kile kile, yaani kiwango chake ni kizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ana talent. Unajua ukishakuwa na talent, ukifanya mazoezi, Mwenyezi Mungu anamjalia.
Yes.
Ni issue tu labda anaweza kusema tu labda sasa hivi anapata upungufu tu wa kucheza nafasi, lakini kiwango chake ni kile kile, na ina imani akipata nafasi zaidi atafanya vizuri zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye ana talent kubwa, Mwenyezi Mungu amemjalia.
Nafasi. Nani anakuvutia? Kiungo gani anakuvutia kiachana na Chama? Yes.
Faisal katika hii miaka miwili mitatu nyuma ya Beta anafanya vizuri, na imani sio mimi tu, yani watu wote wanaona anafanya vizuri katika ile position namba 10.
Ndio.
Ananivutia, anacheza, ana assist, anafunga. Usingiliano umeona ametoka kubattle na Stefan Aziz Ki, yani ni kitu kizuri, ni fahari kwetu sisi wa Tanzania kuona Mtanzania mwenzetu ana battle kama vile, kwa sababu zamani ilikuwa asilimia nyingi unaweza kuta wachezaji wa nje kwa nje ndio wana battle, lakini amefanya battle zuri.
Na Stefano Aziz, yes. Warundi wachezaji wa nje.
Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuendelea kiwango cha kufanya.
Kitu gani unakifurahia kuhusiana na ligi yetu kwa sasa?
Kikubwa zaidi navutiwa sana na viwanja. Misimu hiyo ambayo imeisha hiyo, kwa sababu nimecheza muda mrefu Tanzania bara. Misimu ambayo imeisha viwanja kidogo vilikuwa na shida, na huwezi kuona burudani nzuri kama kuna viwanja sio vizuri.
Sio vizuri, yes.
Yaani nampongeza Rais wa TFF na viongozi wenzake wote wamesimamia sana kwenye swala la viwanja. Viwanja vimekuwa vizuri, tunaona sasa hivi kidogo burudani, hata ukiangalia mechi tofauti na zamani huoni mpira mzuri, lakini sasa hivi mpira mzuri, walimu pia nao wamejiupdate, wanafundisha vizuri, burudani
Ndio. Burudani endelee.
burudani inaendelea. Wewe uenjoy sasa hivi kuona, umeona mechi ya Isamuhyo kama hivi ya sababu ni vitu ambavyo vinahitaji pia mwendelezo Zaidi, yani kama walivyokuwa wakali waendelee kuwa wakali zaidi.
Tuna enjoy Yeah, imeifahamu imependeza hii.
Basi hata tukipita sisi, hata vijana ambao wanakuja waje kucheza kwenye mazingira mazuri.
Watu wategemea nini kutoka kwa Coach D Hassan Dilunga msimu huu?
Cha kwanza, mashabiki zangu, kwenye miaka 2 nilikuwa na injury, sikuweza kufanya vizuri, sikuweza kupata nafasi ya kucheza.
Ndio.
Kwanza waniombee kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi nimesha niko hapa, niko salama, waniombee niepukane na mabalaa na majeraha, waone kile kitu ambacho wamezoea kukiona kupitia kwa HD Hassan Dilunga. Na mimi kama mchezaji nimejipanga kuweza kufanya vizuri. Ya hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.